Hawajaja. Lakini tunakumbuka mwanzo tulianza na watu wa kuna shirika moja inaitwa Backaid. Wote ambao mmekutana nalo mnalifahamu. Liko na nembo ya BAKWATA ndani yake, lakini shirika sio la serikali. Lakini pia kulikuwa na shirika lingine inaitwa Caritas. Nalo pia liko chini ya nembo ya kanisa la nini? La Roman Catholic. Lakini pia kuna shirika lingine inaitwa TCRS. Lenyewe liko wapi? Kibondo. Haya mashirika matatu yalikuja akafanya upia na shirika la kimataifa inaitwa Norwegian Church Aid, kwa ufupi NCA. Sasa Norwegian Church Aid hawafanyi kazi Kigoma, wanafanya kazi karibu nchi nzima. Kwa hata haya majukwaa kuyazalisha kwenye mikoa, hata na mikoa kitaifa tu kwanza. Haya mambo yapo kwenye ngazi ya mkoa, yapo kitaifa. Tunazungumzia jukwaa la interfaith ngazi ya taifa, lipo. Wale wageni lipo ngazi ya taifa, lipo na uongozi wake. Na mnakumbuka mwaka 20, mwaka jana kuingia 2023 tulipata kongamano la kitaifa. Hao wa interfaith ngazi ya taifa walikuja Kigoma. Si wale mliwaona wale ambao mlihudhuria. Interfaith ngazi ya taifa walikuja Kigoma, akiwepo shehe nani yule? Ni nani yule shehe mmoja yule alikuja? Ni shehe nani? Bakari ni nani yule?
Mataka.
Yule BAKWATA yule ni Bakari, ni shehe nani yule?
Shehe Mataka.
Shehe Matata alikuja. Shehe Matata alikuja na kumbandua yule Shehe Matata Dar es Salaam. Ni mtu mkubwa, sio kazi rahisi. Lakini alifanyaje? Alikuja. Na aliongea vizuri yale waliokuwa. Alimiminika aya pale za kwenye Qur'an. Wale ambao mnakuwepo mlikuwepo. Na zikatuingia, yani sio polepole. Lakini sio yeye peke yake, na viongozi wengine pia walifanyaje? Walikuwepo. Lakini lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba haya majukwaa, hizi interfaith zifanye wajibu wake, zitusaidie hasa kushughulikia matatizo ya kijamii ambayo yapo kwenye jamii. Tukisema tuachie serikali peke yake haitaweza. Sasa kutokea hapo kwenye mkakati wa mkoa tulikuwa tumeshaagiza kwamba lazima viongozi wa dini wafanyeje, washirikishwe. Na sio tu viongozi wa dini washirikishwe kwenye ngazi za wadau, kule tu kwenye serikali, kule halmashauri wenyewe wanafahamu watu wa halmashauri kwamba ni lazima wafungue mlango wa kuwashirikisha viongozi wa dini kushughulikia changamoto mbalimbali zilizo kwenye jamii. Sasa nafikiri itakuwa ni njia nzuri zaidi kuliko tu kuwaita kwenye vikao vya siku moja vya masuala fulani alafu mnaondoka. Lakini mkiitwa ninyi kama ninyi mkawa na hata muda wa siku nzima, nafikiri mtazungumza vizuri kuliko mnaitwa kwenye kikao cha siku moja alafu mnaondoka, alafu kwa na ajenda nyingine nyingi, hala msio kuongea ya mambo. Kwa ni maelekezo ya serikali, sio kwamba hawa wamewatafuta, hapana, wala ni kwamba ni maelekezo ya serikali. Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu ya maelekezo ya serikali. Kwani tunaamini kwamba kama viongozi wa dini hawajafanya majukumu yao vizuri, amani ni ngumu. Kwa sababu kuna vitu vinavyokuja viashiria vingine vya kuharibu amani, vinakuwa pia vinashikilia mambo ya kidini dini fulani. Sasa mkishaanza kuyakemea nyie, huyu mshirika wa kawaida ambaye anainua anatoka wapi? Maana yule yuko chini yenu. Kwa hiyo mnamuita kijana aitulia. Hii kitu umeitoa wapi? Kwa hiyo ikishughulikiwa mapema na inaisha, kwa sababu madhara yake pia ni makubwa. Nafikiri swala lako kiongozi umelipata vizuri. Uliouliza umeelewa? Nakushukuru sana.
Asante kwa.